Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Amina Mama Keyan na Cameron amemchana mume wake Alikiba kupitia Instagram baada ya kuona interview alofanya na Clouds na kuulizwa about status yake ya mahusiano kwa sasa na kujibu kwamba yeye ni mume wa mtu, lakini kuongeza kwa kumuoji mwandishi wa habari kwamba umesahau kwamba nilikualika kwenye harusi yangu, why uniulize leo status ya mahusiano yangu, mimi ni mume wa mtu. Baada ya Amina kuiona hiyo interview amechafukwa kwelikweli na ameamua kutema nyongo kupitia Instagram. Ni siku ya jana tu ya hii interview ilifanyika kule Kisiwani Mafia, lakini pia Alikiba kuna mambo mengi ambayo ana trend nayo kwa sasa mitandaoni, ikiwemo skendo za kwamba ametoka kimahusiano na mwanadada aitwaye Madeleine ambaye ni video vixen, lakini pia ni mwimbaji wa muziki wa Bongo Flava na baadaye akamwacha. Sasa hizi story zinaendelea kutrend mitandaoni, jambo ambalo baada ya hizo story za udada Madeleine kuchukua nafasi kubwa kwenye pages mbalimbali hapa Tanzania, Alikiba aliulizwa bwana kwenye interview ya Clouds na kujibu hivyo kwamba yeye yupo kwenye mahusiano, yeye ni mume halali wa Amina kwa sababu bado ndoa yake inaendelea, kitu ambacho kwa upande wa Amina kimesound vibaya na ameamua na yeye kutema nyongo kupitia ukurasa wa Instagram wa Clouds FM ambako waliposti hicho kipande cha Alikiba akitoa majibu hayo pale Kisiwani Mafia. Sasa baada ya Amina kuweka komenti yake yenye hasira kali ndani yake, lakini kumwomba Alikiba waheshimiane, ametumia neno hilo kumwambia Alikiba kwamba naomba tuheshimiane, kitu ambacho kwa wengine nao pia wamefurahia majibu ya Amina, lakini wengine wamechukizwa pia. Sasa kuna watu mbalimbali ambao walitoa maoni yao huko kwenye hiyo comment ya Amina kureply, yani wakimjibu Amina, ambapo pia Amina ameamua kumchana na Mwijaku pia. Mwijaku ni mshikaji wa karibu sana wa Alikiba. Tumeona wakiwa wanashirikiana kwenye mambo mbalimbali, zaidi katika masuala ya kazi ya Alikiba, Mwijaku anaonekana kuwa pembeni yake kwelikweli. Lakini sasa katika hizi comment ambazo zinaonekana kwenye page ya Clouds, ameamua kumchana hadi Mwijaku huyu mwanadada Amina. Hii inaonyesha ni kiasi gani Amina ameumizwa labda na majibu ya Alikiba, lakini pia anaumia na yale mambo mengi ambayo yanaendelea mitandaoni yakimhusisha baba watoto wake Alikiba. Ukumbuke kwamba Amina na Alikiba ni waliingia kwenye ndoa na wakajaliwa kupata watoto wawili ambao wote ni wa kiume, ambaye mmoja anaitwa Keyan, mwingine anaitwa Cameron. Sasa nini kinaendelea kati ya Alikiba na Amina? Watu wanajiuliza maswali mengi sana, kwa sababu Alikiba anapoulizwa about ndoa yake anasema yeye ni mume halali wa mtu, lakini pia Amina yeye anaonesha kukataa haya majibu ya Alikiba na kumwomba Alikiba waheshimiane. Why Amina amwombe Alikiba waheshimiane tena Instagram? Hili limesababisha hii story kuwa kubwa sana mtandaoni kwa sasa. Screenshot za majibu ya Amina zina trend sana, ni ile comment ya Amina kwenye page ya Clouds ina trend sana, na hajamjibu tu Alikiba, nadhani nimekuambia kwamba amemjibu pia hata Mwijaku. Kuna comment moja ambayo inamhusu Mwijaku. Mimi naomba nichukue nafasi hii kuzisoma comment ambazo zinapatikana kwenye page ya Clouds, tukianza na hiyo comment ya Amina, alafu tukaangalia watu walivyojibu baada ya Amina kutia maneno juu ya haya majibu ya Alikiba. Amina alidondosha comment isomayo "Ratchetness, tuheshimiane official Alikiba." Hivyo ndivyo alivyo comment Amina kupitia ukurasa huo wa Instagram wa Clouds. Ratchetness, tuheshimiane, alafu akamtagi official Alikiba. Baada ya kuandika hivyo, nadhani watu wengi wameshangazwa sana na hii comment ya Amina. Hawakutarajia kuona Amina akicomment kitu cha namna hii. Na yote nadhani kwa sababu Amina si mwongeaji sana. Mara chache sana amekuwa akishare masuala yake private kwenye mitandao. Baada ya Amina kuandika hivyo, kuna watu ambao walikuja waka reply kwenye comment yake. Kuna mmoja anasema mama mtu tuliaga basi na wewe ka. Alafu kuna mwingine anasema tena ashike adabu yake, anakuharibia sana sana. Kumbe wale baby mamas wote hakuna mwenye makosa ila ni huyu kiumbe mnafiki kweli. Hivyo ndivyo huyo amecomment, na maana anakazia hoja ya Amina kwamba Alikiba amkome, waheshimiane, achane na masuala ya kumuongelea kwenye interview zake. Labda Alikiba anaongopa katika hichi anachodai kwamba yupo kwenye mahusiano. Yawezekana ile talaka labda ishatoka, mimi sijui, lakini tunaangalia majibu ya Alikiba na tunaangalia pia majibu ya Amina, kwa sababu kama bado wako pamoja na ni ndoa, Iweje Amina aje kumwambia Alikiba waheshimiane pindi Alikiba akiwa amejibu kwamba Amina ni mkewe? Hii inaonyesha kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea hapa ambacho labda Alikiba hajakiweka wazi. Na jana Alikiba alisema akiwa kwamba kaachana na mkewe, ikiwa kwamba ataachana na mkewe basi atakuja kuambia mashabiki au watu kama alivyowaambia kwamba ameoa. Kama ndoa ilionekana kwenye TV, why asitoe taarifa ya kwamba ameachika au amemwacha mkewe? Kuna huyu amesema taratibu basi wewe ka haupitwi. Una akasema ndoa bwana zinaekaeka ndani, asikwambie mtu. Kuna huyu alisema we na wewe ukikaa kimya utapungukiwa nini? Au ushapata basha? Kwani kumeongelewa kibaya gani hapo? Sifa tu wabongo tuone hivi hivi, dakika tu tunakuchamba. Hivyo ndivyo alivyoandika huyo. Unaye ameandika we umemzalia King watoto wawili, upaswi kucomment na kuwa negative. Sijaona kosa la King hapo. Jamaa anatunza sana heshima yako, ila wewe unatamani basi dunia nzima ijue. Hivyo ndivyo alivyo comment huyo. Huyu mwingine anasema mama kweli umetuchoka, tusamee sisi, yani mpaka tuseme. Amina alikuja akaongeza comment nyingine ambayo alimtagi Mwijaku na akaandika list person talking, we mke mdogo kuwa na heshima. Hivyo ndivyo alivyoandika kwenye comment yake ya pili kwenye huo ukurasa wa Clouds. Alimtagi Mwijaku akaweka na emoji vitatu vya kumfumba mdomo na akaandika list person talking, alafu akaandika we mke mdogo kuwa na heshima, akiwa anamaanisha kwamba Mwijaku pia ni mke mdogo kwa upande wa Alikiba. Baada ya Amina kumtagi na kuandika hivyo, alikuja Mwijaku akamjibu Amina akasema, akamtagi Elena Lora, acha kujitoa ufahamu, bora ningekutafunaga ungeniheshimu we pumbavu. Akaandika hivyo. Kwa hiyo vita inaendelea. Amina tena alikuja akamjibu Mwijaku akamwandika we mwenyewe chakula cha watu. Kwa hiyo mambo ni magumu kwelikweli huko Instagram, kimewaka. Mke wa Alikiba ameamua kutema nyongo kwelikweli, yani maneno ni makali sana ambayo yanaendelea. Comment ni nyingi sana sana. Mimi nimesoma tu zile baadhi ambazo nimeona ni muhimu, lakini kwenye upande wa posti na comment 178, na ukiangalia kwenye hizi comment 178 takriban comment 80 ni za watu wakijibu hii comment ya mke wa Alikiba, kumwambia Alikiba waheshimiane. Sijui kuna mambo gani yanaendelea, lakini all in all ndoa ina siri nyingi sana. Kwa hiyo tusubiri mdogo mdogo tutajua mengi zaidi juu ya hawa wawili, Alikiba na mkewe, mama watoto wake wawili, Mama Kea na Cameron. Kuna kipi kinaendelea kati yao? Talaka tayari imetoka au inakuwaje? Au wamekubaliana wasihusishane katika masuala yoyote yale? Nikuombe subscribe ili tuwe pamoja kupeana taarifa mbalimbali.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.